Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi nichukue nafasi hii kupongeza serikali na hasa Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya toka mmekabidhiwa na ofisi hiyo, na hasa kwa kipindi hiki ambacho mko mmekaa mnaboresha mitaala na mnaboresha sera katika elimu. Takwenda moja kwa moja kwenye point. Kwanza nitazungumzia kuhusu ajira kwa wahadhiri. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeongea mara nyingi kwamba wahadhiri hawatoshi. Wameajiriwa 2017 mpaka 2018 ndio kulikuwa na ajira. Kuanzia hapo wanasema ajira zimeongezeka, lakini sio ajira mpya, yani ni ajira mbadala. Labda mtu ameretire au mtu bahati mbaya amefariki, ndio kunakuwa na replacement. Kwa hiyo ajira zimekuwa ni shida, na madarasa yale tunajua ya vyuo vikuu makubwa, wanafunzi ni wengi, bado ajira haitoshi kabisa. Na hata leo ukiwauliza hapo mbele wanasema tumeajiri, wanipe data, wameajiri wahadhiri wangapi katika kila chuo? Waje na majibu, wameajiri wahadhiri wangapi? Lakini hapo hapo tuliomba, kwa sababu kuna shida hii ya ajira, hebu tuongeze retirement age ya maprofesa. Leo mmesomewa hapa idadi ya maprofesa waliokuja pale, bado wana nguvu ya kuweza kutoa msaada katika vyuo. Kuna profesa mfano, juzi tulikuwa na Profesa Ishumi, mawazo aliyokuwa ananipa pale mimi mwenyewe nilishangaa. Akina Profesa Maboko bado akili zao zinafanya kazi safi. Kwa hiyo tuongeze age. Mheshimiwa Naibu Waziri alinijibu siku moja akasema hilo tumelichukua. Haya majibu ya kusema hilo tumelichukua, sijui mnayachukua mnayapeleka wapi? Sisi tunataka utekelezaji. Utekelezaji ndio unafaa. Unalichukua, unalichukua, unalibeba, unalipeleka wapi? Wazo limetolewa, kama linawezekana lifanyiwe kazi. Ongezeni muda wa maprofesa. Miaka 65 bado wadogo sana. Nyinyi mmeona maprofesa walivyo wadogo na wanavyofanya kazi. Akina Profesa Ndekidemi, sorry, Profesa Ndekidemi bado wanafanya kazi ya kutosha. Muhongo yuko hapa, wanafanya kazi nzuri. Ongezeni age ya retirement kwenye vyuo ili hawa watu watusaidie kwenye vyuo vyetu. Nije kwenye mshahara pia. Hawa ma VC nilizungumza. Ma VC hawana mishahara. Yaani wamepewa vile vyeo hawana mishahara. Wakati mwingine inalingana kabisa na wale waadhiri wa kawaida. Hivi kutakuwa na heshima kweli katika kufanya kazi? Mtu ni mkuu wa chuo, mshahara wake unalingana na lecturer wa kawaida. Hebu waziri wa elimu libebe hilo. Wewe ni profesa, unafahamu kazi za maprofesa wenzako huko vyuoni. Libebe hilo kalifanyie kazi. Jambo jingine katika vyuo vikuu, iko haja Mheshimiwa Naibu Spika ya kuruhusu freedom katika academics. Tuwaachie uhuru vyuo vikuu kwenye swala la taaluma, lisiingiliane na watu wa utumishi. Zamani kulikuwa na taratibu, wale wanaofanya vizuri tunawabakiza pale na wanachaguliwa na watu wenyewe pale pale vyuo vikuu. Anabaki pale kama tutorial assistant, baadaye analelewa, anafanywa mentoring, anapanda, anaenda kusoma mpaka anakuwa na PhD. Lakini tukiliondoa hilo kwenye upande wa taaluma, yani university hazina freedom kabisa. Hiyo lazima tuiangalie. Na hata katika kuajiri, tunaposema tunaleta tuongeze retirement age, pia tuhakikishe sasa hivi university zile ziwe kweli universal. Tuwaruhusu walete maprofesa kutoka nje ya nchi. University zetu jamani zimekuwa local, very local. Tuwaruhusu walete maprofesa kutoka nje ili kweli tuweze kupata elimu mchanganyiko inayokidhi haja. Nije kwenye hili swala la fedha za HEET. Hizi fedha za HEET ni mkopo, na mikopo huwa inalipwa na wote na vyuo vyote. Niombe mgawanyo ule wa fedha uende kwenye private universities na public universities. Sio unanijibu hapa siku moja Mheshimiwa Waziri unaniambia kwamba na wale private watapata kamgao, as if wao hawastahili. Inapokuja mikopo hapa tunalipa wote Na sehemu zote zinalipa mikopo sawa kupitia kodi. Kwa hiyo niombe wizara ihakikishe ije na majibu mazuri kwenye ule mgao wa HEET, private university wanapata vipi na public wanapata vipi, kwa sababu hawa watoto wanasoma ni watoto wetu sote. Kwa hiyo hata ile manufaa ya mkopo wayapate wote. Baada ya kusema hayo, nipongeze kwenye kengele ngapi? Nipongeze kwenye kazi zinazofanya na TET. Hawa TET, taasisi ya elimu, kazi yao ni kuandaa mitaala, kufuatilia na kutoa mafunzo. Mheshimiwa Naibu Spika, 2005 wakati imekuja hiyo program ya ufundishaji mahiri, yani competence based, walimu hawakupewa training. Ndio maana leo hii tunalalamika hapa, walimu hawajui kufundisha, wanaofundisha watoto hawawezi wakawa na skills, kwa sababu hii program walimu hawakupata mafunzo, na kama walipata, walipata wachache mno. Sasa niombe wizara, kwa sababu mmekaa mnaandaa hii mitaala na tumeipigia kelele sana hapa bungeni, inapokuja kwenye kutoa mafunzo tuwape fedha za kutosha hii taasisi ili watoe hayo mafunzo. Lakini niwaombe hawa wanaotengeneza mitaala waangalie ule mfumo wa chakula, na mimi niko tayari kwenda kusaidia hata bila posho. Mfumo ule wa chakula na mfumo wa uzazi waangalie vizuri. Kwenye mfumo wa uzazi toka mwanzo tunafundisha tohara ni muhimu. Sasa kwenye mfumo wa uzazi waanze kuingiza ukeketaji ni haramu, waweke kwenye mfumo wa uzazi. Watoto wakianza kujengeka toka mwanzo kwenye ile reproduction kwamba ukeketaji haufai, itawajengea hiyo kuelewa, na hiyo ukeketaji tunaopigia kelele unaweza ukapungua. Ukeketaji ni ukatili, wekeni ndani ya mfumo wa uzazi mnapokwenda kurekebisha hiyo mitaala. Lakini pia angalieni mfumo wa chakula. Kwenye ule mfumo wa chakula andikeni umuhimu wa chakula. Umuhimu wa chakula kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Sasa hivi huu mfumo wa chakula unaambatana na uzazi. Leo vijana wengi hapa tunalalamika, vijana wengi hawana nguvu za kiume. Inaanzia kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo watu wa mitaala andikeni pale, vijana wale chakula gani? Wewe.
Asante Dokta.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.